Hadi sasa hivi sijajua kwamba hali ya Zuchu ipoje, kwa sababu kuna video mbalimbali ambazo zimesambaa sana kupitia Instagram zikimuonesha Diamond Platnumz akimwongelea Tanasha Donna pale nyumbani kwake. Kuna hii hapa video inamuonesha Diamond Platnumz anamuuliza dada wa kazi pale kwamba chupa ya maziwa ya NJ ameondoka nayo Tanasha Donna au vipi? Sasa hii inamaanisha kwamba Tanasha Donna huwa anashinda pale nyumbani kwa Diamond Platnumz mara kwa mara, ndio maana sasa hivi tunaona kabisa kwamba Zuchu amepunguza kwenda pale nyumbani kwa Diamond Platnumz kila siku. Unajua zamani Zuchu alikuwa anaenda pale nyumbani kwa Diamond Platnumz kama muda wote vile anashinda na analala pale pale sometimes, lakini pia Zuchu alikuwa anaenda pale kwa ajili ya kufanya mazoezi. Lakini sasa hivi Diamond Platnumz ni kama amempiga stop Zuchu kwamba kuna siku ambazo inabidi aweze kwenda, lakini kuna siku ambazo haruhusiwi kabisa kufika pale nyumbani kwa Diamond Platnumz, na hizo siku ndio siku ambazo Tanasha Donna sasa inabidi aweze kwenda pale nyumbani na aweze kuenjoy kabisa pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. Na unajua sasa hivi ni kila weekend Diamond Platnumz lazima aweze aonane na NJ na issue kama hizo, so lazima Tanasha Donna aweze kumpeleka mtoto wake pale, na hapo ndipo ambapo urafiki na uhusiano wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna unaanza kurudi taratibu kabisa. Hivyo kuna posti ambayo Tanasha Donna ameposti kupitia akaunti yake ya Snapchat, ameandika me and you forever, mimi na wewe tutakaa milele daima. Hilo ndio jambo ambalo Tanasha Donna ameandika moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Snapchat, na watu wengi wanasema kwamba Tanasha kuandika haya maneno inamaanisha yeye pamoja na msanii Diamond Platnumz ni maisha, yani watakaa milele. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wameshangaa na wanasema jamani, kumbe Tanasha Donna sasa hivi amezamilia tena kurudi nyumbani kwa Diamond Platnumz na yuko tayari kuolewa na Diamond Platnumz na yuko tayari tena kukaa na Diamond Platnumz milele, licha ya Diamond Platnumz kuwa pamoja na Zuchu katika mahusiano ya kimapenzi. Sasa imagine hali ya Zuchu itakuwaje? Unajua sasa hivi kiukweli kabisa kwa msanii Diamond Platnumz kuvumilia kutokuwa katika mahusiano na Tanasha Donna inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu anaonana na Tanasha kila wiki, lakini pia Tanasha sasa hivi amekuwa mzuri kweli kweli, ni tofauti kabisa na zamani. Sasa kwa mtu kama Diamond Platnumz kuonana na mtoto mrembo vile kila wiki inakuwa ni ngumu sana kutomrudia. Sasa hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanasema jamani, Zuchu anapitia vitu vingi sana, kwa sababu Zuchu leo hii akiingia pale Instagram anakutana na hizi posti za Tanasha Donna zikionyesha wazi kabisa kwamba Tanasha pamoja na Diamond Platnumz sasa hivi pengine wamesharudiana. Kwa sababu ya hii post ya Tanasha inamaanisha kabisa kwamba sasa hivi amepata mwanaume na huyu mwanaume si mwingine zaidi zaidi ni Diamond Platnumz. Tanasha anasema yeye na Diamond Platnumz ni forever. Hilo ndio jambo ambalo linaongelewa sana mtandaoni, na kuna baadhi ya watu, asilimia kubwa ya watu wengi wanasema unajua, ndio maana Tanasha Donna alivyobadilisha dini ya Kiislamu, yani alivyoingia kwenye dini ya Kiislamu hajataka kabisa tena kurudi kwenye dini ya Ukristo baada tu ya kuachana na msanii Diamond Platnumz, kwa sababu alikuwa na imani kwamba kuna siku atarudiana tu na msanii Diamond Platnumz na watafunga ndoa na vitu kama hivyo. Sasa hilo ndio jambo ambalo linaendelea sasa hivi, ndio jambo ambalo linatokea sasa hivi. Tanasha na Diamond Platnumz wamerudiana na mambo yapo shwari kabisa. Sisi huruma yetu ni kwamba Zuchu atakuwa kwenye hali gani? Unajua Zuchu anajipa moyo sana, lakini kuna siku tu watu wengi na asilimia kubwa ya watu wanamwambia kwamba kuna siku Zuchu anaweza aumizwe sana na Diamond Platnumz. Hivyo ni muhimu na yeye sasa taratibu kabisa aanze kujitafutia mtu wa pembeni ili baadaye asije akaambulia maumivu. Basi nikushukuru sana mtangazaji wako naitwa Hansi David Chidina, hii hapa ni Hot Chamber TV. Nikushukuru na nikutakia siku njema.